Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa mara nyingine na ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Ikiwa right now nimekusogezea story kuhusiana na Wema Sepetu. Ni miongoni mwa story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana Wema kufanya maamuzi magumu kwa Kajala Masanja. Hope unakumbuka hawa wadada walikuwa na beef kubwa na zito kwa miaka mingi. Of course ni miaka imepita, tumeona hawa watu wana beef endelevu, na Wema Sepetu alikataa kabisa kabisa kurudisha moyo wake kwa Kajala, ila Kajala ilikuwa ukimuuliza anakwambia wala mimi sina kinyongo. Unaona? Sasa habari njema ni kwamba Wema Sepetu amemsamehe Kajala Masanja. Of course hata maandiko yanasema kwamba samehe 7 mara 70, na sio usamehe tu bali samehe na kusahau, kwa sababu kuna wale wengine wangesema nimekusamehe lakini, sasa hiyo lakini ndo huwa haitakiwi. Sasa najua wengi sana wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Wema Sepetu kukubali kumsamehe Kajala, wakati ni juzi kati tu nilikusogezea story kuhusiana na hawa watu pale ambapo Wema Sepetu alionekana kumsamehe ama kusameheana ama kumaliza tofauti zake kati yake na Aunty Ezekiel, lakini alipoulizwa kuhusiana na Kajala beef linaloendelea kwa muda mrefu alisema hapana, siwezi kuwa mnafiki, Mungu tu atanisamehe katika hili, sijui ni lini itakavyokuwa, itakapokuwa ni sawa, ila kwa sasa hivi nikisema namsamehe nitakuwa mnafiki, bado moyo wangu kabisa upo kwake. Tukasema ngoja tusubiri Wema Sepetu mpaka pale moyo wake utakaporidhia, na ashukuriwe Mungu. Hivi sasa mambo yao yamekaa shwari kabisa. Sasa ukitaka kujua Wema Sepetu amemwambia nini Kajala na Kajala amemwambia nini Wema Sepetu, au ni picha gani ambayo Wema amemposti kuhusiana na Kajala na ujumbe gani kuhusiana na Kajala, lakini pia na je Kajala ameongea kitu gani pia kupitia Instagram yake, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa ajili ya kushirikisha. Lakini pia sasa hivi nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele pia utaibofya. Well, kupitia Instagram za wadada hawa ise, nimeona kila mmoja amemposti mwenzake, na kama unavyofahamu wasanii wengi ni makada wa CCM ama ni makada wa Chama cha Mapinduzi, unaona. Kwa kukiwa na kampeni hivi Dodoma wapi, unakuta wengi wanaenda. Hata juzi kati tulipata kushuhudia wasanii wengi walikuwa kule Dodoma, kina Diamond, kina nani, unaona. Kwa sasa hivi pia nimeona kuna issue ya huko Dodoma wana promote sasa tukutane tukutane Dodoma, then wana hashtag pale Mheshimiwa Magufuli na vitu vingine kama hivyo, wakiwa kwenye mavazi ama hizi gwanda za CCM za kijani. Sasa kupitia Wema Sepetu akaunti yake ya Instagram aliandika tukuta, alimposti pale picha ya Kajala Masanja akiwa kwenye mavazi ya CCM, then akaandika tukutane Dodoma, hashtag Magufuli tena, tag akamtagi Kajala Frida. Lakini hatujakaa sawa, tukaona kwa Kajala kwenye akaunti Instagram ya Kajala akaposti picha ya Wema Sepetu akiwa kwenye magwanda ya CCM, then akaandika tukutane Dodoma Magufuli tena, akamtagi Wema Sepetu. Sasa huko kwenye comment watu wakasema he, jamani wambea tutawaweka wapi sura zetu, kwa sababu tulishaongea sana hata kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu akasema mimi siwezi kumsamehe. Unaona sasa haya yametokea wapi? Je, wamekutanishwa kwa habari ya kwamba yani tuseme wamepatanishwa? Unajua vile hawa wasanii huwa wana chama lao ambalo linaongozwa na Steve Nyerere, unajua. Sasa nimeona vile vile hata picha wasanii wengi sana wakiwa wanaongea ongea, lakini pia kwenye ile picha kulikuwa kama ni kikao hivi cha wasanii. Sasa nikamwona pale Wema Sepetu, nikaona na wasanii wengine, lakini Kajala pia akawepo. Watu wakawa wanasema kweli Steve Nyerere amefanya kazi ya ziada sana katika kupatanisha hawa wadada, unaona. Lakini juzi kati pia kuna picha ya pamoja ambayo ilipigwa na wasanii wote, halafu akaonekana kwenye ile picha ya pamoja yupo Kajala na Wema Sepetu mule. Sasa watu wakajiuliza haya mambo yamekuwaje? Hatujakaa sawa, tunaona tena vitu kama hivi. Aisee, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kama hiki hapa. Watu wengi sana walikuwa wanamshauri Wema kwa muda mrefu sana. Hata Wema siku ile alisema kwenye kile kipindi cha Clouds kile cha Mwijaku pamoja na Jea, walizungumza mengi sana na Wema akaambiwa kwamba ikatokea siku mmeitwa na kupatanishwa itakuwaje. Wema alikataa kabisa kabisa. Sasa toka najiuliza kama Wema umekubali kurudisha moyo wako kwa Aunty Ezekiel na wote ambao walikukosea. Unajua kosa ambalo linasemekana kwamba Wema Sepetu waliumizwa sana na Kajala baada Ya kumwibia bwana wake. Yani Kajala alimchukua mwanamume wa Wema Sepetu ambaye alikuwa anamhudumia kila kitu. Unaona hakuna beef kubwa kwa wanawake kama hili hapa. Kwa hiyo unaona yani ni vile upo na rafiki, yani unamwona ni rafiki yako alafu unamsupport kwa kila kitu, alafu mwisho wa siku anakuja kukusaliti, anatoka na mtu wako. Of course ni kitu ambacho kinaumiza sana. Sasa Wema Sepetu akasema hapana, kwa kweli mimi siwezi kuwa na urafiki nao, na ni beef la muda mrefu. Watu wengi sana walikuwa wanakosana na Wema Sepetu hapa katikati, lakini Wema anakuwa anawasamehe Kajala, anamwacha. Isitoshe urafiki wao ulikuwa ni urafiki mzuri sana na wa kuigwa. Kipindi kile Kajala alisota sana pale. Alisota sana kuhusiana na kesi yake iliyokuwa inamkabili mpaka siku ya hukumu akaambiwa, siku ile ya kusomea mashtaka akaambiwa kwamba unatakiwa utoe nanilia dhamana ya shilingi milioni 13 ama upelekwe magereza. Wema Sepetu akasema hapana, wewe ni rafiki yangu. Mimi chochote nilicho nacho lazima nikusupport. Akatoa pale milioni yote 13. Kwa hiyo ni urafiki wa, yani ni urafiki ambao ulikuwa ni wa kushibana sana. Yaani urafiki mkubwa sana. Kwa mpaka kufikia hatua ya Wema Sepetu kuumia na kukataa kabisa kumsamehe Kajala, jua kabisa ni kosa kubwa sana ambalo Wema lilikuwa linamuumiza sana. Lakini sasa hivi tunaona mambo yamesharudi kuwa kawaida. Kila mtu anamposti mwenzie na kila mtu ana furaha kwa mwenzie. Hope tukikutana nao ama wakikutanishwa siku kuzungumzia haya mambo yamekuaje kuaje, wao wenyewe watakuwa na majibu kamili ya kuzungumzia kuhusu hii issue. Kwa sababu Wema Sepetu ndo alikuwa na vile yani kinyongo kabisa, lakini Kajala alikuwa anatamani leo kesho asamehewe na Wema, kwa sababu bado alikuwa anahitaji urafiki uendelee. Na hata Aunty Ezekiel alikuwa anatumia huo muda sana katika kuwapatanisha hawa watu, kwa sababu Aunty Ezekiel ni rafiki mkubwa wa Wema Sepetu, lakini pia ni rafiki mkubwa wa Kajala. Unaona? Lakini Wema alikuwa anasema hataki kabisa kabisa kumsamehe Kajala. Sasa umeona leo hii mambo yashakuwa shwari. Je, aliyefanya haya mambo mpaka kukutanishwa hivi, kupatanishwa hivi ni chama chao cha wasanii kinacho chini ya Steve Nyerere, ama ni hili tukio linaloenda kuwakutanisha huko Dodoma ndo limewapatanisha, ama ni vipi? Unajua mimi sielewi issue inakuwaje, lakini nimeona comments za watu wengi sana. Kuna mwingine anasema mbona siamini hii account imehakiwa ama mwingine anasema we uamini wanachokiona. Mwingine anasema Mungu ni mwema, lakini kuna wengine wanasema da haya ni mambo ambayo well yalikuwa ni MAZITO sana, lakini ashukuriwe Mungu kwamba Wema Sepetu amefungua moyo wake. Kuna mwingine anasema nimefurahi jamani, na wapenda, mlikuwa mnapendanaga bana Lakini wanasema akaunti yako kuna mtu anaiendesha nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila mtu alikuwa anasubiri ili jambo litokee. Kila mtu alikuwa anasubiri ili jambo kwa hamu kwamba one day Wema Sepetu arudishe moyo wake kwa Kajala, na ndivyo ilivyo sasa hivi. Hawa wanatufundisha vitu vingi sana. Of course ni kioo cha jamii. Kwa unapoona kwamba wanakorofishana na sisi wanatujengea picha gani? Na maana kama wewe ni shabiki wa Wema Sepetu, moja kwa moja huwezi kumpenda Kajala, kwa sababu Kajala ni adui wa mtu ambaye unamshabikia wa damu damu, yani wa Wema Sepetu. Au kama wewe ni shabiki wa Kajala, ina maana hapo lazima utamchukia Wema Sepetu, kwa sababu bosi wako au mtu wako mkubwa ambaye unamfuatilia huyu Kajala hana mahusiano mazuri na Wema Sepetu. Tunaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo huwa havina mantiki nzuri, lakini kupitia hili tunaona kabisa mambo yamekuwa shwari, na hope wao wenyewe watakuja kutuweka wazi kuhusiana na haya mambo yalivyotokea tokea kama ilivyokuwa kwa Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu. Mimi sijui kwako unalionaje hili jambo, lakini issue kubwa ndio iko hivyo. Mtazamo wako ni vipi kuhusiana na hii habari? Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.